Yes, ilikuwa ni shughuli kubwa na nzuri kabisa ya baraka. Ilikuwa ni mahafali ya kwanza ya kidato cha sita katika shule hii ya Beroya Mission Secondary School hapa Bagamoyo. Ni shule nzuri hakika ambayo na sifa za upekee na wamekuwa na ufaulu mzuri sana. Wapo wanafunzi ambao wamefanya vizuri haswa katika daraja la kwanza, sio tu daraja la kwanza lakini daraja la kwanza kwa maana ya division 1 ya pointi 7. Wamekuwa wengi, lakini wanafunzi waliofanya vizuri sana katika somo la hisabati. Hakika tunapozungumza Beroya ni shule nzuri, basi wewe mzazi ambaye unahangaika au unajiuliza wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 kuingia la 5 na la 6, basi hii ni shule ya pekee na ya upekee sana ambayo unaweza ukamleta mwanafunzi wako akaweza kupata elimu nzuri, lakini pia atajengeka kiroho. Ni shule nzuri pia ambayo imejikita pia kwenye kiroho vizuri sana. Ni shule nzuri ambayo inatoa pia maadili mazuri kwa wanafunzi, na tumeshuhudia wanafunzi ambao wamepewa zawadi hapa, lakini tutapata wasaa pia wa kuzungumza na wanafunzi ambao ni wahitimu wa kidato cha sita, wanazungumziaje safari yao ya masomo kwa hapa, lakini pia wanazungumziaje kwa ufupi shule hii ya Beroya Mission Secondary School. Lakini pia tutapata pengine wasaa wa kuzungumza na mzazi ambaye naye pia ana mtoto wake hapa, anazungumziaje shule hii ya Beroya Mission Secondary School. Mimi ni Mercy Malio, karibu tunapokwenda kufanya mahojiano haya. Ehe, habari yako mrembo?
Salama. Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Nzuri.
Hongera kwa kumaliza na kuhitimu na leo mmefanya mahafali.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Vanessa Leslie Milanzi. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Beroya Mission.
Wewe umeanzia hapa kidato cha kwanza au umeanzia hapa form 5?
Hapana, nimeanzia hapa form 6. Form 6.
Oh, okay. Hem, niambie unazungumziaje safari yako ya masomo kwa kipindi ambacho umekuwepo hapa?
Kwa kweli baada ya kufika hapa Beroya nimekuwa mtu wa kupata division ambazo nilikuwa sijawahi kufika. Kabla sijahamia hapa nilikuwa sijawahi kabisa kupata division 1 katika matokeo yangu. Kwa namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mtihani wangu wa mwisho niliofanya wa monthly nimepata division 1 ya point 8, kitu ambacho sikutegemea.
Aise, hongera sana.
Asante sana.
Pengine nikikwambia uzungumzie kwa ufupi shule ya Beroya, kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti unaweza ukakizungumzia tofauti na shule nyingine?
Kwa Beroya mtoto anapata nafasi ya kukua kiroho, anakua kimwili, pia na kupata stadi mbalimbali za maisha, kilimo, ufugaji, vyote hivyo shuleni kwetu tunafundishwa.
Ulikuwa unachukua kombe gani?
Kwa mimi nachukua HKL. Yes.
Kwa hiyo ndoto zako ni za kwenda kuwa nani baadaye?
Journalist. Yes.
Kwa hiyo niko na mwana journalist hapa.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana. Asante.
Ehe, habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Hongera kwa kupendeza, hongera kwa kuhitimu.
Nashukuru, karibuni na nyie.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Rasoa Claim Tui. Ndio.
Ulikuwa unasoma kombe gani?
Na mi hapa nimechukua DKL, Divinity Kiswahili na Language. Ndio.
Umeanzia hapa kidato cha kwanza au umekuja hapa form 5?
Nimeanzia kidato cha kwanza mpaka sasa hivi.
Wow, kwa hiyo niko na mtu ambaye yeye ni mzawa kabisa hapa.
Ndio.
Niambie safari yako ya masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka unapokuja kuhitimu kidato cha sita.
Namshukuru Mungu, safari yetu ilikuwa ni nzuri. Kama mimi nimejengeka kiroho, nimejengeka pia kiakili, pia na hata stadi za maisha, jinsi ya kukabiliana na changamoto na jinsi ya kuvuka kila milima na mabonde unayopata. Ndio.
Kwa upande wa taaluma, masomo gani ambayo kwako wewe unaona umefanya vizuri unapokwenda kuhitimu?
Naona Divinity, Kiswahili, language, ndio. Ndio.
Ndoto zako ni kuja kuwa nani baadaye?
Ndoto zangu nataka nikahubiri nje ya nchi, pia nikawatafsirie watu jinsi Mungu anavyotenda makuu, jinsi Mungu kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Ndio, pia na ukalimani.
Unapenda kuwa kalima?
Napenda kusaidia watu.
Hebu niambie kwa ufupi, shule ya Beroya kwako wewe unawezaje kuielezea kwa yule ambaye anatazama akashawishika kuja kusoma Beroya?
Sifa zake siwezi kuzielezea zikaisha. Kwa kweli ni nyingi, ni nyingi.
Nipe mbili angalau. Beroya ina sifa gani kubwa mbili nzuri?
Sifa mbili kubwa Beroya ambao unaweza kujijenga wewe, yani ukiingia tu unafurahia. Cha kwanza academic performance, cha pili kiroho chako kinakuwa, unaona kabisa natoka sehemu moja kwenda nyingine. Yeah.
Asante sana na nikutakie kila laheri.
Na karibuni sana Beroya, anzia form 1 mpaka form 6, pre form 1, form 5 wote tunakaribisha.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye mwanafunzi ambaye umeanzia hapa kuanzia form 1, bila shaka walimu wengi umeshakuwa umewazoea. Tukimzungumzia mwalimu ambaye alikuwa ni mkuu wa shule na ambaye sasa hivi amepewa nafasi nyingine ya juu, unamzungumziaje Kilamba?
Amekuwa baba mwema, amekuwa karibu na wanafunzi, amekuwa pia yani pale anapoona una changamoto au unaweza kuwa na changamoto, unaweza kumfesi, anaweza kukaa na wewe kwa karibu kama mzazi, na yani mzazi anakuelekeza, na pia kwenye academic anakushauri jinsi ya kufanya na jinsi ya kuenenda ili uweze kutoboa na kupanda zaidi na kujiona wewe bora. Yani pale unaposhindwa unajiona una nguvu kiroho na pia kiakademiki na kumove on.
Asante sana.
Nakushukuru. Karibuni Beroya.
Mama, shikamoo.
Marahaba za kwako. Namshukuru Mungu.
Unaitwa mama nani na pengine mwanafunzi ambaye amehitimu hapa kwako anaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Vanessa na mwanafunzi aliyehitimu hapa anaitwa Vanessa Lesley Milanzi.
Wewe kama mzazi unaizungumziaje shule ya Beroya?
Kwa kweli mimi kama mzazi kwa swala la Beroya ni wako vizuri, kwa sababu namna mtoto wangu alivyokuja kwa kweli tuseme ametoka hatua ya 50 kaenda hatua ya 100. Haya kabisa.
Akata amekuja hapa alikuwaje na mpaka sasa hivi anapokwenda kuhitimu ana yupoje kwa habari ya kielimu?
Kwa kweli kwa habari ya kielimu, alikuja hapa kwanza alikuwa ni dhaifu kimwili, alikuwa ni dhaifu pia hata kwenye elimu, kwa sababu kulingana na nini udhaifu wa kimwili hakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo alitoka serikalini, walisema arudie, lakini mtoto akasema mimi kurudia hapana, uwezo ninao, naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo tukaelekezwa kuja hapa shule ya Beroya, wakampa nanili mitihani kwa mara ya kwanza, yani interview akaifanya, wakasema mtoto hana shida, tutakuwa naye. Kwa kweli tangia amekuja mwaka jana mwezi wa 7 mpaka dakika hii ninayoongea sijapata tatizo lolote. Kwanza hajarudishwa nyumbani kiafya, na nilikuwa najaribu kuendelea kuuliza, wakazidi walimu wakazidi kusema kwamba mtoto yuko vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kwa hicho sina cha kusema juu ya Mungu, sina cha kusema juu ya uongozi mzima wa shule ya Beroya. Mungu tu awabariki kwa nafasi zote.
Amina, asante mama.
Haya, asante na kwako pia. Asante.